Mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT Sports, mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Leo nasema chochote kitu kuhusu hatihati ya kukosekana kwa nyota wa Dar es Salaam Young Africans katika mchezo dhidi ya Al Hilal, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Leo wananchi watakuwa ni wenyeji. Unaambiwa kwamba daktari wa Yanga Moses Etutu amethibitisha kuwa Boka, Aucho, Mzize na Azizi Andabwile ni majeruhi. Etutu amesema kwamba Aucho aliumia akiwa na timu ya taifa ya Uganda na Mzize aliumia akiwa na timu ya taifa, yani Taifa Stars. Baada ya kurejea kambini, tumewafanyia vipimo na taarifa ya nini shida zitatolewa hivi karibuni. Kuhusiana na Boka na Andabwile, kama taarifa ilivyotolewa awali kuwa wataendelea kuwa nje hadi hapo hali zao zitakapotengemaa. Hiyo ni taarifa ya daktari wa klabu ya Yanga nahodha. Sasa kiufundi pengine hii ina athari gani kuelekea mchezo wa Al Hilal?
Of course kuna athari unaweza ukaziona kutokana na aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana. Kuna wachezaji hawatoi athari ya moja kwa moja, lakini hapo hapo kuna wachezaji ambao wanatoa athari ya moja kwa moja. Ukitazama mtu kama Azizi Andabwile ni mchezaji ambaye apata nafasi kubwa sana ya kucheza. Kwa hiyo unaweza ukaona kukosekana kwake hakuwezi kuathiri hasa performance ya kikosi cha Yanga moja kwa moja. Lakini mbali na Azizi Andabwile, mwingine ambaye naona hawezi kutoa athari kubwa sana kwenye squad ya Young Africans ni Shadrack Boka, kwa sababu kuna mechi kadhaa pia amekuwa akikosekana, licha kwamba uwezo wake unaweza ku add kitu kwenye hilo eneo, lakini Nickson Kibabage bado anaweza kuofa walau kwa asilimia 80 ya kile ambacho anaweza kukiofa nyota Shadrack Boka kwenye eneo la ulinzi wa kushoto. Lakini wachezaji ambao naona wanaweza kwenda kuleta athari kwenye squad ya Young Africans leo dhidi ya kikosi cha Al Hilal ya Sudani ni nyota kama Khalid Aucho pamoja na Clement Mzize. Kwanza tukianza na Khalid Aucho, ni mchezaji ambaye mimi naamini Young Africans wakati wanafanya usajili msimu huu kuna namna ambavyo hawakutendea haki eneo hilo la usajili. Nazungumzia eneo la kiungo wa ulinzi, yani wakati wanafanya sajili Kiungo namba 6 wa ulinzi ni eneo ambalo lilikosa replacement ya moja kwa moja ya Khalid Aucho.
Kiungo namba 6.
Khalid Aucho amekuwa muhimili mkubwa sana wa kikosi cha Yanga misimu kadhaa hii iliyomalizika, na replacement yake imekuwa haipo, kiasi kwamba kipindi cha Miguel Gamondi alikuwa akikosekana Khalid Aucho, mwalimu alikuwa na opt kumtumia nyota kama Salma Bakar Shwaboy, lakini mara kadhaa alikuwa akimtumia Jonas Mkude na hata wakati mwingine akimtumia beki wakati Dickson Job katika hilo eneo alishatumika kama kiungo wa ulinzi, lakini bado wote hawa hawawezi kukuofa walau asilimia 50 ya kile ambacho anakitoa Khalid Aucho katika hilo eneo. Khalid Aucho ni kiungo ambaye anakaba sana, tunasema anagongana sana, anagusana sana na wachezaji wa timu pinzani katika hilo eneo. Ni good passer, lakini pia ye ni mchezaji ama kiungo ambaye mara nyingi huwa anatazama mbele. Yaani tofauti na viungo wengi sana kwenye ligi yetu, Khalid Aucho anapopata mpira ana face kwenda mbele zaidi.
Pasi za mbele.
Pasi zake nyingi zinakuwa zikielekea mbele. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana hatari pia na mashambulizi mengi pia Yanga amekuwa akianzia katika mguu wake wa kushoto eneo la chini la uwanja. Kwa hiyo kidogo naona replacement yake kwa Young Africans inaweza kawa ni Jonas Gerard Mkude ambaye mara kadhaa pia ameshacheza mechi za kimataifa na akatupa mechi nzuri sana. Kuna mechi alicheza hapa dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, alionyesha kiwango bora sana. Watu wakaona kama kazaliwa upya. Kwa hiyo aina ya mechi pia inaweza kuwa inamhitaji zaidi Jonas Mkude katika hilo eneo, kwa sababu yeye ni holding midfielder. Unajua tofauti ya Jonas Mkude na Khalid Aucho, wao wanacheza katika position moja, lakini kila mmoja ana style tofauti ya kucheza. Khalid Aucho ni defensive midfielder, kwa maana kwamba analinda zaidi katika lile eneo, lakini Jonas Mkude ni holding midfielder ambaye yeye anatuliza pressure ya timu katika lile eneo, ana hold lile eneo, anacheza katika lile eneo zaidi kuliko kutumia nguvu kubwa katika kuzuia. Kwa hiyo hilo la kumkosa Khalid Aucho kwangu mimi binafsi naona ndio linaweza likaiathiri Yanga zaidi katika hilo eneo. Kwa Clement Mzize obviously ni mshambuliaji ambaye ni wa tofauti kulinganisha na washambuliaji wengine. Ni kweli yes, ipo Prince Dube ambaye amepewa mechi leo.
Dube Day, yupo Kennedy Musonda amekuwa na performance nzuri sana national team pale Zambia. Wako na washambuliaji wengine kama kina Jean Baleke anazungumzia, lakini bado Clement amekuwa ni bora sana kwenye hilo eneo kwa sababu pale ambapo mbinu zimefeli, Clement ni mshambuliaji pekee kwenye wale washambuliaji ambaye ni bora kwenye kuforce, yani anaweza kutumia nguvu, anaweza kuforce kwa kuingia katika eneo la msambamba, anaweza kutoka na mpira kutoka katika eneo la mbali na kutengeneza vipas, kutengeneza crosses, kupiga tunasema shoot from distance, anaweza kufanya hivyo pia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ladha kwenye eneo la ushambuliaji inaweza kukosekana kidogo, lakini mimi mashaka yangu makubwa sana ni kwenye eneo la kiungo cha ulinzi ambapo Khalid Aucho kama atakosekana inawezekana pakawa na ugumu kidogo kuweza kupaweka sawa bila ya Khalid Aucho.
Sawa, huko ni kwenye upande wa majeruhi, lakini tuje kwenye kikosi cha Al Hilal, au sio? Ya Florent Ibenge. Ni timu ambayo inacheza soka la kuvutia kwa pasi za haraka haraka kwenda kwa wapinzani, yani ni direct, si ndio?
Yes.
Wana hatari sana kwenye counter attack. Wanataka kutawala mchezo kwa kutawala moments za mchezo. Kiufupi hawana mambo mengi unaambiwa. Wao wanacheza michezo hiyo na wanakuadhibu.
Yeah, sure.
Sasa unadhani kupitia changamoto ambayo Yanga wanayo hivi sasa, kukosa matokeo siku za karibuni, baadhi ya wachezaji kuwa chini ya kiwango, naweza nikasema, huoni kama inaweza kuwa ni hatari kwa Yanga na pengine ikashindwa kupata matokeo kama ambavyo wengi wanatarajia?
Of course, kila mechi inakuwa na mpango wake. Inawezekana akakosekana Khalid Aucho, akakosekana Clement Mzize, Shadrack Boka na wengine, lakini mwalimu anakuja na mpango wake wa mechi husika. Kwa hiyo mpango wa mchezo unaweza ukabadilisha kabisa hiyo mentality ambayo ipo, though haitoi uhalisia wa kwamba Al Hilal ni moja kati ya timu bora sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ni klabu ambayo imekuwa ikishiriki michuano hii ya club, michuano mikubwa ya CAF Champions League mara kadhaa, na imekuwa ikionyesha ushindani wa moja kwa moja. Zaidi ni rekodi pia hata ya Al Hilal katika uwanja wa Stade de Benjamin Mkapa. Ibenge unajua ana bahati nzuri sana ndani ya ule uwanja, hasa akicheza ngazi ya klabu. Amekuja hapa na RS Berkane, amefunguaga na Simba, amecheza na Yanga na Simba mara kadhaa hapa, lakini sikumbuki kama kuna mechi ambayo amepata walau ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni rekodi mbaya pia kwa vijana hawa wa Florent Ibenge wakielekea kwenye mchezo wa siku ya leo. Lakini binafsi nachokiona hapa ni mpango wa mchezo. Ni kweli Al Hilal wana timu nzuri, ni timu ambayo inafanya mashambulizi vyema kutokea eneo lao la ulinzi, wanafanya transition vizuri sana kutoka eneo la ulinzi kuja eneo la katikati mwa uwanja kuelekea eneo la mbele. Ni timu yenye mipango thabiti, na Yanga inabidi waingie kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu ya aina ya ubora ambao wanakwenda kukutana nao. Lakini Yanga pia rekodi yake kwenye mechi za Stadio de Benjamin Mkapa, michuano ya CAF, kama unafuatilia vizuri mechi zao 10 za mwisho, Yanga wameshinda mechi 6. Na kwenye hizo mechi 6 wametoa sare pia mechi 3 na walifungwa mechi moja tu dhidi ya USM Alger, kama unafuatilia mechi vizuri. Ndio mechi ambayo walipoteza. Kwa hiyo rekodi pia zinambeba Yanga katika uwanja wa nyumbani, lakini bado haitoi uhalisia wa ugumu wa mechi kulingana na ubora wa kimbinu wa vijana wa Florent Ibenge, na ni kazi kubwa sana ambayo inakwenda kufanywa na kocha wa Young Africans anapaswa kuweza kuifanya, kocha Sead Ramovic, kuona namna gani ambavyo anaweza kaja na mpango bora wa kuipatia Young Africans ushindi katika mechi ya kwanza ya hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Bana, shukrani sana nahodha mstaarabu.
Asante sana.
Asante sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote ni VOT Sports. Tumezungumza chochote kitu kuhusu mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal na majeruhi ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Vyote kwa vyote tuwatakie kila la heri wananchi waweze kupeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, ikiwa ni karata ya kwanza ya kocha wetu huyu mpya. Au sio? Bwana, Yes, kila la heri kwa mwananchi na kila la heri kwa Young Africans.
Ramovic.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding.
Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.